Asante sana kwa kuwa mwanafamilia wa Habari Kwanza, na endelea kufuatilia Habari Kwanza kwa sababu hapa tunahakikisha unapata habari na matukio mbalimbali yanahusiana na michezo na mambo yanayotokea ndani ya nchi yetu, lakini pia nje ya mipaka ya nchi yetu. Leo tumekusogezea kuhusu William Ruto ambaye sasa ni rais wa Kenya baada ya kutangazwa leo hii majira ya jioni. William Ruto anatoka katika familia ya kawaida tu na kuwa mwanasiasa tajiri nchini Kenya. Anatokea kwenye jamii ya Wakalenjin, akizaliwa Disemba tarehe 21 mwaka 1966 katika kijiji cha Sugoi, magharibi mwa Rift Valley. Elimu yake ya msingi na sekondari amesomea katika shule za kawaida kabla ya kujiunga na chuo kikuu cha Nairobi. Waliosoma naye hasa shule ya sekondari wanamkumbuka Ruto kama mtu mtaratibu, mwenye haya na wakati wote akijiweka kama mtu wa kawaida tu. Kwa mujibu wa mama yake Sarah Cheruiyot, hakuwa mkaidi, anasema, na wakati wote alikuwa mtiifu, mwaminifu na anayefika kwa wakati. Hakuwa mtu anayependa ugomvi ama kugombana na wenzake. Muda mwingi alikuwa akibeba kitabu kwa ajili ya kujisomea. Akiwa chuo kikuu alikuwa kiongozi wa kwaya ya Umoja wa Kristo chuoni hapo. Akiwa kwenye masuala hayo ya kwaya ya kanisa, alikutana na mtu aliyemhusudu sana kwenye siasa, rais wa zamani wa nchi hiyo, Daniel Arap Moi. Kama ilivyo kwa Ruto, Rais Moi pia anatoka kwenye jamii ya Wakalenjin na muumini wa kanisa. Ruto alisaidia kuanzishwa kwa kikundi cha vijana kilichoitwa Youth for KANU mwaka 1992 YK92, ambacho Moi alikitumia kurejea madarakani mwaka 1992. Moja ya kampeni kubwa ya kikundi hicho ilikuwa ni kumwaga mabilioni ya pesa, hatua ambayo baadaye ilikuja kulaumiwa kwa chanzo cha mtikiso wa uchumi katika miaka ya mwanzoni mwaka 1990. Inaeleweka kwamba wakati huu ndio Ruto alipotengeneza utajiri wake kwenye siasa. Ruto aliingia kwenye siasa kwa mgongo wa kundi la vijana la Youth for KANU 92 au YK92. Alichaguliwa kuwa mbunge mwaka 1997 na muda mfupi baadaye akawa mmoja wa wanasiasa wakubwa nchini Kenya. Wakati KANU ilipoanguka mwaka 2002, Moi alimteua Ruto kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani kabla ya kumpandisha cheo na kuwa waziri kamili. Mpaka wakati huo maafisa wengi wakubwa walijiondoa katika chama tawala, hasa baada ya kuteuliwa kwa Uhuru Kenyata kuwa mrithi wa kiti cha urais na kupewa baraka na Moi. Ingawa KANU ilishindwa uchaguzi, Ruto alitetea kiti chake cha ubunge na akachaguliwa kuwa katibu mkuu wa chama hicho mwaka 2005. Ilipofika mwaka 2006 akatangaza nia yake ya kugombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Akaanza kufanya kazi kwa karibu na Raila Odinga, waziri wa zamani na hasimu mkubwa wa Rais Moi. Alitumia sana redio maarufu kwa Wakalenjin, Kass FM, kama jukwaa la kupitisha ajenda zake. Alikahama chama cha KANU na kujiunga na chama cha Odinga cha Orange Democratic Movement ODM. Kuhama kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine kutafuta fursa nzuri ya kisiasa ni siasa zilizoshamiri sana Kenya kwa sasa, na wanasiasa wengi wamekuwa wakifanya hivyo, jambo ambalo halimtofautishi na mwanasiasa mwingine. Ruto alishindwa katika kura za ndani za kumsaka mgombea urais kupitia ODM, lakini alikuwa mstari wa mbele kushawishi mamilioni ya wananchi wa eneo la bonde la Ufa unatokea na maeneo mengine kumuunga mkono Raila Odinga, kiasi cha hata kura za maoni kuonyesha kwamba alikuwa anashinda uchaguzi wa mwaka 2007. Alikuwa mtu wa karibu wa Odinga na mpiganaji wake wakati wote wa uchaguzi, Na zoezi la kuhesabu kura, mamlaka za uchaguzi zikamtangaza Rais Mwai Kibaki kumshinda Odinga, na hapo ukawa mwanzo wa ghasia kubwa za kikabila zilizodumu mwaka hadi mwaka 2008. Kibaki na Odinga walipokubaliana kuunda serikali ya muungano, Ruto akateuliwa kuwa waziri wa kilimo. Kama sehemu ya makubaliano, uchunguzi wa vurugu hizo ukafanyika na wote Rais Kibaki, Waziri Mkuu Odinga wakaishia kwenye tuhuma za ndani, huku Ruto ambaye tajiri alioshawatofautisha na Odinga akapelekwa kwenye mahakama ya kimataifa uhalifu wa kivita ICC. Ruto alikana kwa nguvu tuhuma zozote za kuhusika kwake na ghasia na kusema anachokiamini ni kwamba tuhuma hizo ni za kutungwa. Novemba mwaka 2012 aliungana na Kenyatta kuunda Jubilee Alliance. Kupitia muungano huo walitumia kesi yao huku ICC kujijenga kisiasa na kueleza mashtaka dhidi yao ni kuingilia uhuru wa Kenya. Mkakati wao ulifanya kazi na kuendelea kuwa rais na makamu wake mpaka sasa. Kuwa mwanasiasa kunahitaji uwe na ngozi ngumu, lakini kuwa sehemu ya Ruto kunahitaji kuwa ngozi ngumu zaidi. Maana ni miongoni mwa wanasiasa wachache waliopitia mahasibu makubwa katika maisha yao ya siasa Kenya. Amekuwa akizongwa na vitendo vya rushwa ambavyo mara zote amekuwa akikana kuhusika navyo. Mwezi Februari 2009 alimanusra apigwe kura za kutokuwa na imani naye kutokana na kashfa ya mahindi chini ya wizara yake. Oktoba 2010 akaweka kando kwenye baraza la mawaziri kufuatia tuhuma za kuuza ardhi ya umma. Baadaye akarejeshwa. Juni 2013 Mahakama Kuu ilimwamuru kusalimisha heka 100 na kumpa fidia mkulima ambaye alimtuhumu Ruto kumpokonya ardhi hiyo wakati wa vurugu za mwaka 2007. Hata hivyo, naibu rais huyo amekuwa akisisitiza kwamba yeye hana shida, hana tatizo na kusema utajiri wake unatokana na juhudi zake za kuchapa kazi. Niliuza kuku katika maeneo ambayo reli inakatiza karibu na nyumbani kwetu, nikamjengea baba yangu nyumba kwa kutumia mkopo wangu wa chuo, nikawalipia ada ndugu zangu. Mungu amekuwa mwema kwenye juhudi zangu, nashukuru nimejaliwa, aliambia gazeti la The Star nchini Kenya. Kasheshe lingine kubwa ambalo hawezi kulisahau Ruto ni kufikishwa katika mahakama ya ICC. Aliyewasilisha majina yao ya wahusika kwenye ghasia za Kenya alikuwa Kofi Annan, msuluhishi na aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Ruto aliwahi kuliambia gazeti la Sunday Nation la Kenya mwaka 2009 kwamba Annan anapaswa kuwasilisha bahasha hiyo ili uchunguzi uzuri uweze kuanza. Hiyo iliondoa mashtaka kwa washukiwa wengine na kusalia na Kenyatta. Pamoja na hayo, Ruto hakuwahi kukata tamaa katika kupigania siasa za Kenya. Hii ni baada ya kutangaza rasmi kuwa atagombea urais, na kweli mambo yakawa mambo, na mwisho wa siku akaja kugombea urais, na leo katika siku ya leo ambayo ni tarehe 15 Agosti ametangazwa kuwa mshindi wa urais wa Kenya, hivyo anachukua kiti cha Uhuru Kenyata. Endelea kufuatilia Habari Kwanza, tutaendelea kukujuza mambo mbalimbali ambayo huyafahamu kuhusu ulimwengu wetu wa sasa. Leo tumeona tukujuze kuhusu Ruto ambaye sasa ni rais wa Kenya.